Peji kubwa ya entertainment kutokea nchini Nigeria, Instablog Niger, ambayo naweza kusema ni peji namba 1 nchini Nigeria kwa information zote za entertainment, imeandika kwamba Komasava ni kama mafua ambayo yanazidi kusambaa Africa. So kwenye cover yao wameweka hapa picha ya Diamond Platnumz na Jason Derulo, and then wakaandika "The Komasava dance flu that's rapidly spreading across Africa." So wanasema kwamba mafua haya ya, I mean, Komasava ni kama mafua ambayo yanazidi kusambaa Africa nzima. Hii dance style ya Komasava inazidi kusambaa kwenye Africa nzima, na kwenye caption wameandika "From Paul Pogba to Chris Brown, Diamond Platnumz viral hit Komasava has contagious dance that's taken over TikTok and Instagram." So anaeleza kwamba kutoka Paul Pogba alivyofanya challenge, Chris Brown pia, hii hit ya Komasava ya Diamond Platnumz inazidi ku take over kwenye TikTok na Instagram pia. Wa Nigeria kama unavyojua wivu wao wamekuja hapa, wengine ndio hivyo wanaandika vitu vya kijinga kijinga, lakini kiukweli Komasava nafikiri imeweza kudisturb the peace, imedisturb maeneo mengi sana ya Africa na nje ya Africa, na ndio maana hata wa Nigeria wenyewe wanaamua kukubali. Peji kama Instablog Niger ambayo ina followers zaidi ya milioni 6.6 na hawajafollow mtu yoyote, kuweka kitu kama hiki ni ishara ya kuonyesha kwamba impact ya hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz kimeweza kuwaamsha hata wa Nigeria ambao wamekuwa na chuki naye mara zote. Unakumbuka kipindi cha Enjoy, walitoa povu zito sana, na Diamond naye hivi karibuni kuna clip yake kabla ya kutoa Komasava aliiweka akisema kwamba wameingia kwenye mfumo, au sio? So anaishi nao humo humo kwa sababu tayari wamekaa kwenye system. So S2Kizzy naye pia ameandika kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story akisema kwamba ngoma za Diamond Platnumz ambazo zinakuja itakuwa ni janga la kidunia. So aliandika, "Diamond Platnumz coming songs are insane, like what the F, in case you don't know it's a global pandemic," akimaanisha kwamba ngoma za Diamond ni crazy, ni noma hizi zinazokuja, na anasema kama ufahamu ni janga la kidunia. S2Kizzy ameweza kumaintain kwenye hiyo nafasi yake ya kuwa miongoni mwa producers bora kabisa Africa ambao wameweza kutoa hits mfululizo. So ndo kile kile ambacho anakiandika hapa, nafikiri kinakupatia picha kama Komasava imekuwa hivi, what about ngoma zingine ambazo zinakuja? I can't wait kiukweli, na ni jambo zuri kwa Diamond Platnumz kuendelea kuonyesha njaa yake hii ambayo anaiweka siku zote inavyokuja kwenye swala la kazi yake. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.